Rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala ahli baitihi al-atyibin al-atahharin, wallanatu daima ala a'daihim ajma'in. Tunanukuu kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salatu wassalam kuhusiana na dunia. Imam Sadiq anasema, mathalu dunya kama'il bahri kullama shariba minhu al-atshan izdada atashan hatta yaqtulahu. Mfano wa dunia ni kama mfano wa bahari, maji chumvi. Mtu kila anapokunywa maji ya chumvi, ile kiu yake huzidi, na mwisho wa siku kupitia yale maji chumvi ambayo alikunywa yanapelekea kifo chake. Mathalu dunia kama il bahari, mfano wa dunia ni kama vile maji ya bahari. Kullama shariba minhu al-atshan, kila anapokunywa yule ambaye ana kiu, mwenye kiu, izdada atashan, ile kiu ndo huzidi. Baada ya kiu kuondoka, kiu huzidi, na mwisho wa siku yale maji yanamuua, hata yaktulahu. Hii ndiyo dunia. Anasema al-Imam Ali afdalu salatu wassalam, arba'atun fi nnasi mizatuhum ahwaluhum makshufatun dhahira fawahidun dunyahu madhmuma yatba'uhu akhiratun fakhira wa wahidun dunyahu mamduha laysa lahu min ba'diha akhira wa wahidun qad faza bikiltayhima qad jama'a ad-dunya ma'a al-akhirah wa wahidun min bainihim dhaya laysa lahu ad-dunya wala al-akhirah. Watu wana sifa nne katika dunia na hali zao zinajulikana. Yani katika dunia kuna watu wa aina nne. Aina ya kwanza ya watu katika dunia ni yule mtu ambaye kaichukua dunia kama kitu cha kupita, sio kitu, dunia kaipuuza. Mtu wa aina hii anafatiwa na akhira yenye fahari, yani akhira yake itakuwa nzuri, atafurahi katika akhira. Mtu wa pili ni yule ambaye kaichukua hii dunia kama kitu chenye ubora kwake, yani kaikamata hii dunia, yani kaifanya hii dunia ndio kila kitu, sehemu ya starehe, sehemu ya kuenjoy. Matokeo yake mtu huyu hana akhira, laisa lahu min ba'diha akhira, hana akhira. Yani vipi? Hana matokeo mazuri akhira, matokeo yake ni hapa hapa duniani tu, akhira hana kitu. Mtu wa tatu, wa wahidun qad faza bikiltayhima, mtu huyu amefaulu kwa vitu hivi vyote viwili. Qad jamaa dunya ma'al akhira, yani duniani amefaulu, alikuwa anafanya mambo mazuri, anafanya mambo mema. Qad jamaa dunya ma'al akhira, mtu huyu amefaulu duniani na akhira vile vile. Mtu wa mwisho katika watu wanne ni yule ambaye kapoteza kila kitu. Wa wahidun min bainihim dhaya laysa lahu dunya wala al-akhira, mtu huyu kapoteza kila kitu, hana dunia hana akhira. Yani duniani hana kitu na akhira anapokwenda hana kitu. Kwa hiyo hawa ni watu wanne wanaopatikana katika dunia na sifa zao. Dunia vile vile Imam Ali anatuhusia kuiacha na kuipa talaka tatu, kama anavyosema katika maneno yake, taliqid dunya thalatha, dunia ipe talaka tatu, mara tatu, yani iache mara tatu. Watlubanna zawjan siwaha, natafuta mke mwingine asiyekuwa dunia. Fa innaha zawjatu su'in, dunia ni mke mbaya. La tubali man ataha, yani hajali, yani kila mtu atakayemjia yeye ni wake tu.
Fa idha nalat manaha minhu wallathu qafaha, yani mke huyu dunia akipata kile ambacho anakitaka, minhu wallathu qafaha, kutokana na mtu, yani akipata kitu kutokana na yule mtu ambaye yani kaing'ang'ania dunia au kaikamata ile dunia, humgeuka. Yani anapopata tu mahitaji yake mtu yule humgeuka. Fa idha nalat manaha minhu wallathu qafaha. Hayo ni maneno ya al-Imam Ali. Tukimalizia na maneno ya al-Imam Ali vile vile anasema kuhusiana na dunia, da'i al-hirsa ala dunya, wacha kuipupia dunia, wacha pupa katika dunia. Wa fil aishi fala tatma, katika maisha usiwe na tamaa. Hayo ni maneno ya hikma yanayotoka katika kinywa kitukufu cha al-Imam Ali. Da'i al-hirsa ala dunya wa fil aishi fala tatma, wacha kuipupia dunia, wacha pupa katika dunia, na katika maisha usiwe na tamaa, usiishi kwa tamaa. Wala tajma' min almal fala tadri liman tajma', usikushanye mali, usidundukize mali hali ya kuwa hujui mali hizo unamkusanyia nani. Wala tajma' min almal wala tadri liman tajma', usikusanye mali hali ya kuwa hizo mali hujui unamkusanyia nani. Wala tadri afi ardhika am fi ghairiha tasra, wala wewe mtu binadamu haujui wapi utakufa, ima utakufa katika ardhi yako au utakufa katika ardhi ambayo si yako, yani utakufa katika nchi nyingine, ima utakufa katika nchi yako au utakufa katika nchi nyingine. Wala tadri afi ardhika am fi ghairiha tasra. Anaendelea kusema al-Imam Ali, fa inna rizqa maqsumun, fa inna rizqa maqsumun wa su'u dhanni la yanfa, hakika riziki imekishagawanywa na Mwenyezi Mungu, basi dhana mbaya haifai kwamba mimi nimeonewa, mtu fulani kapendelewa. Riziki imekwisha gawanywa. Fa inna rizqa maqsumun wa su'u dhanni la yanfa, riziki zimekwisha gawanywa na dhana mbaya haifai. Anamalizia kusema faqirun kullu man yatma ghaniyun kullu man yaqna, fakiri ni yule ambaye huwa na tamaa sana. Fakiri sio mtu ambaye anakosa mali tu, bali fakiri ni yule mtu ambaye huwa na tamaa sana. Hata kama ana kitu, lakini yeye kazi yake ni tamaa tu. Kapata hichi hatosheki, anataka kitu chengine. Huyu ndio fakiri. Faqirun kullu man yatma, fakiri kila yule mtu ambaye anatamani, huyu ni fakiri. Ghaniyun kullu man yaqna, lakini tajiri ni yule mtu ambaye anatosheka, hata kama kapata kidogo anatosheka, huyu ndio tajiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.